Kwa majina mimi naitwa Gideon Daniel Kusoga, ni mkulima wa maharage kwa kutumia kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi kina faida sana kwenye upande wa zao la maharage endapo kama utafuata kanuni na mbinu bora za kilimo. Cha kwanza kabisa, kilimo hifadhi kinasababisha kupunguza gharama za kilimo, gharama za kuendesha mradi wa kilimo. Badala ya kutumia pesa nyingi, utatumia pesa kidogo, kwa sababu gharama zinakuwa ni ndogo sana ukilinganisha na kilimo cha kutumia jembe. Pili, kinasaidia kilimo hifadhi kinasaidia kutunza ardhi sehemu ambayo kuna hali ya hewa ambayo mvua wakati huo mvua kama ni chache, sehemu ambayo zina mvua chache huwa inasaidia sana kutunza maji yale ardhini. Unakuta ule mmea hauwezi kusumbuliwa sana, kwa sababu unakuwa unajitafutia wenyewe bila kutumia jembe. Lakini tatu, unatunza mazingira sehemu ambayo hali ya hewa tena mvua zile ni chache. Kwa hiyo unakuta kama hujatumia jembe unakuwa tena umetunza mazingira vizuri. Lakini kwa nini kilimo hifadhi? Kilimo hifadhi kinaweza kikasababisha mtu utumie gharama ndogo kwa wewe mwenyewe, kutumia muda mfupi na kutunza muda pia wa kuokoa kwenda kufanya shughuli zingine, kwa sababu nina uwezo wa kutunza hekari 3 nikiwa peke yangu, ambapo hekari 3 bila kuwa na wafanyakazi kuanzia 6 huwezi ukatunza, kwa sababu sasa unakuwa umeshaokoa chakula cha kutumia wafanyakazi, lakini pia utakuwa umeshaokoa muda, maana wewe utatumia wewe peke yako tu. Unaweza ukatumia solar pump kwa kwenda kupuliza mle shambani, ukatumia muda mfupi, badala ya kutumia siku 2 mpaka 3 ukatumia masaa 2 3 au umeshamaliza ukaenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mimi naona kilimo hifadhi kina faida kwa kupanda zao la maharage, kama endapo naona mtaji unaweza ukawa una usumbufu kupata wafanyakazi, kuendesha gharama, inakuwa ni nafuu zaidi ukatumia kilimo hifadhi kwa zao la maharage.
Katika sehemu ya kwanza tulizungumzia namna ya kupanda maharage, tukazungumzia kuhusu nafasi na utaratibu mwingine bora zaidi kwenye kupanda maharage. Sasa leo hii tuende kuzungumzia zaidi kama ni aina zipi sasa za viwagugu ambao unazitumia zaidi wakati unapotunza shamba lako la maharage.
Asante. Kwanza kabisa, kutunza shamba kunategemeana na aina ya au sehemu ya jiography shamba lilipo. Natakiwa kwanza uangalie, je, kabla sijaanza kuandaa shamba kuna aina gani ya magugu yaliyoko pale, kwa sababu yapo magugu mengine, mfano kama rumotomoto na ile ndago, na majani fulani yanaitwa ndago ambayo hayawezi kufa haraka. Naweza nikatumia Roundup nikaanza wakati ninapoandaa shamba natumia Roundup na kausha yale majani. Lakini kama hakuna sehemu hiyo haina hizo ndago na rumotomoto, ya kwanza kabisa mimi naenda kukata mashimo sehemu, nasafisha shamba kwa kiasi fulani, kutoa yale magugu makubwa makubwa, mfano kama mamiti. Inakuwa ni ardhi ambayo ilishafanyiwa kilimo kwa muda mrefu. Kama ulishaifanya kilimo kwa muda mrefu, ina maana yale mamiti magumu magumu hayapo. Kwa hiyo kunakuwa na nyasi nyasi tu ambazo nitakusanya na kukata mashimo. Nikishakata mashimo yale ya maharage kwa nafasi zile zile, sawa na kilimo kingine cha kutumia jembe la mkono, basi nitatumia sentimita hizo hizo 20 kwa 40 kukata kwa mistari kutumia kamba. Nikishamaliza Nitapanda mbegu. Nikishapanda mbegu ile ya maharage tayari nitachukua ile dawa kiuatilifu kimoja kinaitwa Paraquat au Paraforce. Hiki kiuatilifu nitachanganya maji kwenye dumu la lita 20 kwa vipimo vinavyotakiwa. Napochanganya pale tayari naanza kupiga shambani. Nikipiga shambani, na maana tayari nimekausha ule mmea, kwa sababu hii dawa huwa inakausha majani juu tu, haiwezi kushusha chini. Kwa hiyo sasa, kwa sababu haiwezi kushuka chini, itakausha yale majani ya juu wakati mbegu ikiwa chini. Baada ya siku 7 haya majani yatakuwa yalishakauka yote, ambapo tayari hii mbegu itakuwa inapanda inaota, majani nayo yalishakauka na yanageuka kuwa mbolea pia. Kwa hiyo sasa nikishamaliza hapo tayari ule mmea utakuwa umeotea sehemu ambayo ni nyeupe, haina shida yoyote, haina magugu. Kwa sababu ni sawa na vile vile mtu ambaye amelima kwa kutumia jembe. Kwa hiyo na mimi nitabaki nasubirisha ule mmea utakapotoka, kutoka tu kidogo, kama una majani mawili tayari naanza kupiga tena sumu. Natumia sumu kiuatilifu kingine kinaitwa duduwili. Natumia duduwili, lakini nikiwiwa kama mvua zipo naweza nikatumia na booster kwa ajili ya kuboost yale majani ili yaweze kuenda vizuri na maharage. Sasa nitaenda hivyo hivyo, na maana nikienda mpaka baada ya wiki mbili tena mpaka 3, naweza nikatumia tena hivyo hivyo viuatilifu tena kuboost tena yale mazao kwa ajili ya kuongezea tena mmea uweze kujijenga vizuri na kuzidi kufukuza wadudu. Kwa hiyo takapoenda hivyo mpaka wiki ya tatu, wiki ya tatu itakuwa inanionyesha kwamba tayari, ina maana tayari haya mazao yanahitaji tena palizi. Takapokuwa nimeshafika siku 21 mpaka 23 mpaka kwenda siku 28, majani yale ya maharage yatakuwa maharage yale yanahitaji palizi. Tatumia tena kiuatilifu kingine kinaitwa Beans Clean, ambacho sasa hivi hapa nafikiri sinacho, lakini nakuwa nilishakiandaa. Napiga ile Beans Clean ambayo ile inatakiwa upige sehemu ambayo ina maharage ambayo hayana kilimo mseto, ni kilimo ambacho kinajitegemea tu kwa ajili ya zao la maharage. Utakapopiga ile Beans Clean itaenda tena kukausha majani mengine au vigugu vingine visumbufu vya maharage vyenyewe vitakauka, lakini maharage yataendelea kuwepo vile vile, na ni nzuri zaidi. Ndio maana nikasema ni sehemu ambayo maharage unatakiwa usiwe umepanda mazao mengine kikawa kilimo mseto. Inatakiwa yale maharage yawe yenyewe tu peke yake yanajitegemea.
Tayari.